Majeshi, kimbia majeshi, kimbia majeshi, kimbia majeshi. Na kutoa, na kukomboa akili, na kukomboa fahamu. Achia uchumi, achia watoto, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia maisha. Na kukomboa maisha yake, na kukomboa maisha yake, na kukomboa maisha yake. Ndiye mliozika hiyo kazi, achia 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 hiyo kazi. Hiyo kazi mliozika, na kukomboa hiyo kazi, na kukomboa hiyo kazi, na kukomboa hiyo kazi, na kukomboa hiyo kazi, na kukomboa hiyo kazi. Kimbia achia, kimbia achia, kimbia achia, kimbia achia. Na kukomboa baba yake, na kukomboa baba yake, na kukomboa baba yake, na mtoa kwenye pombe, na mtoa kwenye pombe, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Hiyo roho, hiyo roho ya pombe, hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya ulevi, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kukomboa fahamu, na kukomboa akili, na kukomboa baba yake. Wewe nani? Hiyo roho mmerudishia ulevi. Eh? Hiyo roho mmemrudishia pombe na kumtesa binti. Kimbia, kimbia, namfukua na kutoa kwenye makaburi na kutoa.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Kimbia wachawi, achia mama, achia. Achia uzao. Tap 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 tap. Kimbia, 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 kimbia. Nakimbiza, achia afya huyu mama, achia afya huyu mama, achia mifugo yake, achia mume wake, achia watoto wake, achia, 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 achia. Watoto mliowateka, watoto mlioiba, watoto mliowateka. Achia, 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 achia. Kuna roho inayotembea na wewe, roho ya mauti. Kimbia kwa mwanamke, kimbia, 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 na kukimbiza chini, chini mauti kwenye ng'ombe, chini mauti kwenye milango yake, chini mauti, na kutoa kwenye nyumba, na kutoa kwenye nyumba, na kutoa kwenye nyumba, na kutoa kwenye nyumba. Kimbia wachawi, kimbia wachawi, kimbia wachawi, pepo Mungu, kimbia, kimbia, uzao wako. Fire! Kimbia, kimbia, achia uzao wako, achia uzao wako uliomsimamia na uzao wako. Tapika, tapika uchawi, tapika magonjwa, tapika. Kimbia, kimbia magonjwa, kimbia magonjwa, kimbia magonjwa, kimbia magonjwa, kimbia, tapika, tapika magonjwa uliolishwa kwenye ndoto, magonjwa uliolishwa kwenye ndoto. Kimbia, tapika magonjwa, magonjwa uliolishwa, magonjwa uliolishwa kwenye ndoto, magonjwa uliolishwa kwenye ndoto. Kimbia, achia magonjwa, kimbia, achia magonjwa uliolishwa, achia magonjwa uliolishwa. Nyosha mkono wako. Na kutoa kijijini na kufukua mara saba. Kuna roho na kutoa naye. Kimbia mara tatu, pia namtoa kwenye makaburi, kwenye majeneza, na komboa vilivyozikwa, na komboa huyo mwanamke, na komboa baraka zake. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Pa! Pa! Pia! Achia! Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Achia uchumi wake. Achia maisha yake. Na wabomoa.
Nakomboa, achia watoto wake, achia watoto wake, achia watoto wake, achia, achia, waka moto, waka moto, waka moto. Koma, koma kwa moto, achia majeshi, kimbia waganga, kimbia, achilia, achia, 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 achia nyota, achia, achia, achia wachawi. Sema kamata wachawi, wachawi kamata mji, wachawi kamata mji, wachawi kamata mji. Na achilia moto waganga walioapa ya kwamba watafanikiwa. Mimi natangaza malango yakae wazi, malango ya baraka, malango ya utajiri, malango ya haja ya moyo wake. Na achilia moto kila majeshi, na wakimbiza wachawi, na wakimbiza waganga, na wakimbiza waganga wanaopambana na mwanamke, wanaopambana na binti. Majeshi kutumikishwa. Washa moto, washa moto. Sema kila roho, kila roho iliyokamata uchumi, sema na haribu, sema na haribu majeshi yote, majeshi yote. Hebu mshukuru Bwana, hebu mwambie Baba, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya kutembea bure, laana ya ukoo. Mama niangalie, nikomboe kila uzio unaotembea naye kwenye ulimwengu wa kiroho, mimi kama mtume ninauondoa. Mama, unaishi wapi? Umekuja unataka Mungu akutendee nini? Watoto wako wako wapi? Mume wako yuko wapi?
Siko naye.
Ameenda wapi?
Tumetengana muda mrefu.
Muda mrefu. Watoto wako una watoto wangapi?
Nina watoto wanne.
Wao wanaendeleaje maisha? Maana sioni chochote kwa wale watoto.
Mmoja amekuwa mvuta bangi, wengine wako vizuri. Ndio.
Kwa mmoja ni mvuta bangi.
Ndio.
Shika tumbo lako hivi. Yote na mikono miwili. Nitoe pumzi ya Bwana nikupe. Kwa! Zao! Mama njoo. Wewe hapo, hamna mama mwingine. Shika tumbo lako. Kuna nguvu nataka niamshe uzao wa tumbo lako. Hao wengine hawataharibika. Achia uzao! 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 Majini bubu! Majini bubu! Na wafukua watoto wake, na wakomboa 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 watoto wake. Piga Bwana makofi na vigelegele. Piga Bwana. Achia akili zao kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achia fahamu zao. Waka moto kwa jina la Yesu. Naweka moto. Naweka moto, ufaulu kwa jina la Yesu. Haya, haya, haya. Baba, ninaachilia kwa vichwa wasiomikia daima kwenye maisha yao kiroho, napanda mbegu ya kuendelea mbele.
Bwana apewe sifa. Kwa kweli mimi nimekuja mahali hapa nilikuwa ni mzito. Hapa nimeshafika kama mara mbili. Leo nimepelekwa na gari mpaka huko hospitali. Kapitilizwa kabisa, nikajua hapa nimeshapotea njia. Nikamwambia yule kijana, naomba unishushe kwa sababu hapa nimeshapapita mahali nilikuwa naenda.
Huyo kijana akasimamisha bajaji, mimi nikashuka, nikaja kwa miguu kwa sababu ramani naifahamu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nimeingia, nimekuta watumishi wa Mungu wanaendelea, na baada ya muda kidogo nikaona mwili unakuwa mwepesi, naanza kufunguka. Baada ya kuombewa, sasa hivi najisikia amani, mwili wangu uko huru kabisa. Namshukuru Mungu sana.
Pigie Bwana makofi zaidi. Ulikuwa umepitilizwa kwenda wapi?
Mimi nimemwambia huyu kijana nishushe village, akanipeleka mpaka hospitali kwa sababu najua maeneo hayo haikunipa shida. Ikabidi nikapanda na kwa miguu nikapita pale nikaja kanisani. Namshukuru Mungu aliyekupa nguvu hii. Na Mungu akutunze, akulinde miaka mingi, akupe uendelee kuwafungua watu wenye shida.
Amen. Sema I receive.
Barikiwa sana pamoja na familia yako na watumishi wote wa mama, wa baba, watoto. Karibuni sana tumtumikie Mungu kwa sababu kwa Mungu ndio kunalipa.
Amen.
Huko pembeni hakuna chochote, ni maumivu. Huyu mama amesema watoto wake, kuna mtoto wake mmoja anavuta bangi. Sasa mimi nishatoa sadaka kwa vijana watano ambao hakuna hata kwangu mmoja niliyemwandika jina. Nikawaandika majina yao, nikatoa sadaka yangu nikapeleka. Wale vijana kile kijiwe kilivurugika kabisa kwa maombi ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo mtoto wako usiogope, atafunguliwa.
Amen.
Uwe na amani.
Mpige makofi. Amen.
Muombe Mungu kwa sababu Mungu anajua unachohitaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usimchukie yule mtoto anayevuta bangi hata akikutukana. Mimi nimeshamshukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu hayuko kwenye magenge ya kutukana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikipita sasa hivi mimi nikipita kule mtaani wananyamaza. Hata kama wanavuta pombe, wanakunywa pombe au wako wanavuta bangi pale kwenye vijiwe, wanasema mama mtumishi huyu anapita. Bwana Yesu apewe sifa.
Pigieni makofi na vigelegele.
Mungu ameniheshimisha sana kwa hayo.
Amen.
Kwa hivyo mama nawatia moyo, msonge mbele katika kumtumikia Mungu, msichoke. Uso miujiza. Mimi nimemuomba Mungu kwa kupitia kijana ambaye simjui, anaitwa Ramadhani. Yule Ramadhani alitengwa na wazazi wake. Siku Ramadhani anatoa ushuhuda kwamba babake na mamake walimkataa. Mimi nikamwambia Mungu, naomba mtoto mwenye imani kama Ramadhani. Alikuwa anaitwa Ramadhani Matula, lakini baadaye akaja akabatizwa akaitwa Yeremia, miaka 86, 87. Yule kijana nilikuwa naye. Nimekaa, naenda kanisani naomba. Sikujua kama nitakuja kumzaa mtumishi mtoto wangu wa kwanza, ila nilimuomba Mungu. Matokeo yake ndo haya.
Pigieni makofi na Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Darasa la tatu anaitwa mchungaji shuleni kwao. Kufika Kimadolo, maana amesomea Kimadolo. Mwalimu akaniambia, mama, umemzaa mtoto mzuri, bora bora kuliko watoto wengine.
Pigieni makofi na vigelegele.
Anajitahidi sana. Hapo amemaliza form 4, ana vyeti vitatu ya adabu shuleni. Si unajua nidhamu eh?
Bwana, waeleze.
Ya elimu. Ya elimu yake amesoma mpaka form 4. Sawa. Anajitahidi, amejitahidi, amenitia moyo. Si ndio? Wewe wako labda hajafika hata la 7 au hajafika hata form 1, akaacha shule. Si unamtukuza Mungu hata kama ni form 4 tu, akaenda chuo. Baadaye akaja akaamua kumtumikia Mungu. Nikaona ni heri mara 100.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo jamani, wamama, watoto, wasichana, tuseme mnao beba mimba, mnaozaa, usiseme mimi nimetoa sijui malaria au mimi nimezaa bahati mbaya. Yaani mimi mimba nimebeba bahati mbaya tu, hakunaga mimba bahati mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nimebeba mtumishi, hata kama hujamuona, wewe sema Mungu najua utanipa mtumishi.
Amen. In the future.
Mungu, mtoto wangu mimi utatembea naye, utamlinda, utamuhifadhi kwa neema yako. Muombe hata wadogo zako, sio lazima wa kwako, muombe hata wadogo zako. Bwana Yesu apewe sifa. Najivunia umama wa heshima, wa amani.
Amen. Ubarikiwe sana.
Mungu namtukuza sana.
Amen. Ubarikiwe sana. Mpigie Bwana makofi.
Mpaka nikashindwa kuja kanisani. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepona kabisa. Na kingine pia naomba mtume uniombee, maana nilikuwa naumwa na kiuno muda mrefu, lakini nilikuwa naona kama vile ni hali ya kawaida, maana nilikuwa nishazoea nikiinama tu nikiinuka kiuno kinaniuma. Lakini sasa hivi naona vile imekuwa too much.
Sasa hivi kimekaaje?
Bado kinaniuma.
Kiinama hivi bado kinauma. Sawa. Malizia kama unakuja tupambane.
Nilivyowaambia asubuhi nilikuwa na mvutano mkubwa sana kwamba niende kanisani huko juu au nije huku chini, lakini nilijitahidi nikamwambia Mungu, naomba unisaidie niweze kwenda kanisani. Kwa hiyo nikawa nimetoka nikiwa na roho ya uzito, nikiwa na roho ya uchungu, yaani kila nikikaa hivi naona kama tu yaani ni kama nalia au nafanyaje, nikawa najisikia tu vibaya, alafu kichwa kilikuwa ni kizito sana kiasi kwamba yaani nikikaa hivi yaani sijisikii vizuri. Lakini baada ya maombi namshukuru Mungu, Mungu amenifungua, najisikia saizi amani, yaani nimekaa vizuri. Mungu awabariki, Mungu akubariki baba.
Amina mama.
Mungu akubariki sana, endelea kuwafungua na wengine.
Amina mama, usichoke, endelea kukanyaga hapa, hapa ni kwako. Hapa tunafungua watu na Mungu atazidi kufungua na familia.
Amina.
Na yule anayevuta bangi, Jumapili uje na picha yake, sawa?
Amina. Amina.
Njoo na picha yake na Mungu atafanya muujiza kwa ajili yake.
Amina. Amina baba, Mungu.